Breez Online TV, the world comes to you.
Mimi Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila mmoja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa na sadiki na kushika mambo yote ya pamoja na kila mmoja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintara fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu, Baba Askofu wa Roma.
Kwa utukufu wa Mungu Mwenyezi na kwa heshima ya Maria Mbarikiwa Daima Bikira, kwa heshima kwa watakatifu Petro na Paulo Mtume, kwa niaba ya Askofu wa Roma Baba Mtakatifu Francisco, Papa wa Kanisa Takatifu la Roma, na kwa heshima ya kiti cha Askofu Mkuu cha Dar es Salaam kilichowekwa chini yako, tunakuvika pallium iliyochukuliwa tangu kukiri kwa Mtakatifu Petro ili uitumie ndani ya mipaka ya metropolitana yako ya Dar es Salaam. Pallium hii iwe kwako alama ya umoja na ishara ya shikamano na kiti kitakatifu cha kitume. Iwe pia kifungo cha ukarimu na kichocheo cha ujasiri na nguvu, hatimaye siku ya kuja na ya kujidhihirisha ya Mungu mkuu aliye mfalme wa wachungaji Yesu Kristu, uweze kupata wewe na kundi lako lile vazi la umilele na utukufu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Sasa Baba Askofu Mkuu Juda Tadei Ruwa'ichi atakabidhiwa fimbo ya kichungaji na ataendelea na kuongoza ibada ya misa takatifu, na wakati atakapofika katika kiti chake, kwaya itatuongoza kwa wimbo wa utukufu.
Misalaba sita ya hariri nyeusi, moja katika kila pembe na nne juu ya mpindo, na imepambwa mbele na nyuma kwa tini tatu zilizofanywa kwa dhahabu na vito. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema kwamba pallium inaashiria kanuni ya msingi ya umoja inayotoa maana ya maisha ya kanisa katika nyanja zote. Inatukumbusha kwamba umoja huu ni hai na wa kihierarkia. Inaonyesha ukweli kwamba kanisa, kwa kuwa ni moja, linahitaji huduma ya pekee ya kanisa la Roma na askofu wake, kichwa cha urika wa maaskofu. Ibada ya pallium, aliongeza, inaangazia kanisa la kiulimwengu lililotumwa na Kristo kutangaza Injili kwa mataifa yote na kutumikia wanadamu. Papa Benedikti wa 16 alizungumza kuhusu maana iliyojificha ya pallium katika homilia yake ya kwanza kama Papa, akisema, ishara ya pallium ni dhahiri zaidi. Sufu ya mwana-kondoo inakusudiwa kuwakilisha kondoo aliyepotea, mgonjwa au dhaifu ambaye mchungaji anambeba mabegani mwake na kumpeleka kwenye maji ya uzima. Pallium inaangazia wajibu wa askofu kama mchungaji na kumkumbusha nira ya Kristo ambayo ameitwa kuibeba. Hayo yamesisitizwa zaidi na misalaba sita inayoiremba pallium, ambayo inatilia maanani misalaba mingi ambayo askofu analazimika kuibeba kama mfuasi wa Kristo. Pamoja na kwamba pallium ni vazi jepesi kimuonekano linalovaliwa na maaskofu mabegani mwao, linawakumbusha uzito wa majukumu na wajibu wa kutafuta na kutumikia kondoo waliopotea. Zaidi la hayo, kwa kuwa pallium kimapokeo inahusianishwa na upapa, inaimarisha umoja wa maaskofu. Pallium inamaanisha kwamba lazima tuwe wachungaji kwa ajili ya umoja na katika umoja, na kwamba ni katika umoja tu unaowakilishwa na Petro kwamba kweli Tunaongoza watu wa Kristo. Na sasa ndugu zangu wapendwa, tumuombee Mhashamu Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi ili kwamba pallium ambayo nitamwisha mabegani mwake iwe kwake ishara na umoja na ya ushirika pamoja na Papa, muungano wa upendo na msukumo wa ndugu.
Sasa kiti kitawekwa mbele ya altare pamoja na
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.